Habari za wakati huu mtazamaji na msikilizaji wa Ngùbù TV Media popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati huu. Matumaini yetu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya na mnakurubia runinga zenu na simu ili kuendelea kufahamu kile ambacho kimeendelea kujiri kupitia chaneli yetu hii ya Ngùbù TV Media. Mtazamaji, leo ni tariki 1 Septemba 2025 na tunakutangazia mubashara matangazo haya kwa muda huu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya eneo la tarafa la Fizi. Mtazamaji, uwepo wako kwenye chaneli yetu inakuwa ni furaha kwetu, na vile vile pia tunakusalimu mara tena kwa muda ambao unaopatikana kwa muda huu. Leo tunakuletea hali iliyoripotiwa siku ya Ijumaa pili ya tarehe 31 Agosti 2025 kwenye kijiji cha Kabumbe na kwenye kijiji kingine kinachoinukia kijiji cha Makobola, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Waraia wa eneo hilo waendelea kujiuliza kutokana na matukio hayo ambayo yameacha masikitiko mengi kwa raia wa maeneo hayo ya kijiji cha Kabumbe na hata kwenye kijiji hicho kinachoinukia kijiji cha Makobola maeneo hayo. Wacha tukujuze ya kwamba kwenye kijiji cha Kabumbe ni kwamba mzalendo mmoja ameweza kujimalizia maisha kwa kujifyatulia risasi mwenyewe baada ya kupata hasira kali kiisha kupata taarifa ya kifo cha kaka yake. Vile vile tukio hilo limeweza kujiunganisha na tukio hilo ambalo liliweza kujiripoti kwenye kijiji cha Elenge, kwenye kijiji kinachoinukia pa Makobola, ambako mzalendo mwingine ameweza kufyatulia wazalendo wengine wenzake risasi na kufariki papo hapo, ikiwemo pia na raia wawili. Na kwa kutaka kufahamu mengi zaidi kutokana na habari hizo za masikitiko na za huzuni, tumemtafuta mmoja kati ya kiongozi wa shirika la raia katika maeneo ya tarafa la Fizi ambaye anapatikana kwenye sekta ya Tanganyika, na hivyo tulitamani kuweza kufahamu nini chanzo zaidi cha matukio hayo ni ambayo ni ya kusikitisha na nini ambayo inaweza kuchukuliwa na serikali ili kukomesha matukio kama hayo. Na hapa kwanza tulianza kumuuliza kutokana na habari ambazo zimeweza kutanda zaidi ya kwamba kuna mzalendo ambaye ameweza kujifyatulia risasi mwenyewe na kufariki. Pia kuna mwingine ambaye aliweza kuwaua wenzake wawili pamoja na raia. Hizi habari zina ukweli gani? Naye alianza kujibu.
Ndiyo, hizo habari za uhakika na za ukweli pia. Ilikuwa jana mwendo saa 4 pale Kabumbe, ndio ule kijana alijipiga risasi mwenyewe kwa kusema kwamba naomboleza kaka yake ambaye alifariki kwa kupigwa risasi na jeshi la FARDC pale Kavimvira wakati walikuwa wakielekea kule Kabunambo Muplan. Ndiyo, kwanza samedi tu, yani juzi njo alianza kupaniquer hapa Mtemboko, kapiga risasi, kasema atauana, atakufa na mtu kona hasira ya gisi ndugu yake alikufa. Basi ikawa Mungu akasaidia hiyo samedi kwanza, hakuna maafa ambayo ilitokea. Kufika jana dimanche, mwenyewe akawa amejipiga hizo risasi takriban nne kwenye kichwa na chini ya kichwa kwenye shingo, kisha alikuwa ameaga dunia kiivo. Wenzake wazalendo nao wakaanza kupaniquer, kusema kwamba haiwezekani mtu akufe hivyo, namaanisha kuko tu kitu fulani usanse ya kuwaza peut-être amejegejwa. Tunajua macroyances yetu sisi wa Afrika kufa bure hivi, doit y avoir une cause, na watafanya kinyi kinawezekana wajue kisa na aliyehusika, swate kwa karibu, swate kwa mbali, watamuadhibisha.
Wakati anachukua hiyo hatua ya kuanza kujipiga risasi hizo, hapo pembeni kulikuwa kuna wengine wazalendo ili kuweza kuchukulia msaada kwa ajili asiwezi kufikia kwenye hatua hiyo ambayo ameweza kuifikia kwayo.
Bopeni hakuwa na wengine kwa kuwa mama yake mzazi na wanawake wengine. Kumbuke kwamba jamaa ile ilikuwa bado ingali mkilio.
Cha kuomboleza kaka yake hayati mwenye alikumbana na ile ajali ya mpira ya kuuawa. Sasa yeye akawa yuko na waambia ndauano ndauano tajiua. Ghafla tu akakamata bunduki akawaambia mwenye atanichongelea ndio nitaanzana naye. Basi wanawake wakaogopa na akachukua na akatimiza kile ambacho alisema atakifanya.
Tofauti na yeye peke yake, risasi hizo ambazo aliweza kujitwanga kwenye mwili wake hakuweza kusababisha madhara kwa wengine watu ambao huenda labda walikuwa pembezoni hapo.
Tofauti yake mwenyewe hakuna madhara ambayo iliwafikia raia wengine, ni yeye mwenyewe tu.
Kutokana na hiyo hali ambayo ilianza tangu siku ya Jumamosi, kama vile tariki 30 hivi, uongozi wake haukuweza kupata ripoti yoyote ili waweze kuchukua hatua ya kuweza kumnyang'anya hiyo silaha ili kusudi sije kufikiria kwenye madhara kama hayo ambayo aliweza kufikia.
Kwa uongozi kwanza ulimnyang'anya silaha hata Pamboko, lakini walipotawanyika kwenye kambi lao ilibidi tena yeye achukue silaha. Wakati aliteremuka kutoka kwenye kambi yao kushuka barabarani, mimi nilikuwepo binafsi barabarani, na wakati alipiga risasi ikabidi wakuu viongozi wengine wakasema, kwa nini mnampatia Juma tena bunduki? Ona hivi mnajua kwamba yuko anasema atauana. Wakati tena wakati anasema atauana tena mnamruhusu akamate bunduki. Hivi anatembea na bunduki CMC hatauana. Basi wakati alishakuwa na silaha wenyewe wali, lakini hakuna jinsi wamumetrize sababu alikuwa shakuwa makali sana. Petetre yote mwenye angeshubutu tu, labda wangeenda wawili watatu wanne. Lakini licha ya hivyo, sisi tunalaumu tu kulikuwa kauzembe fulani kwa upande wa wanajeshi wengine, sababu kila askari anayetomboka na bunduki awaza nguvu mbadala zinatumikishwa kusudi ya kuangalia namna gani mnaweza kumetrize asije akawa na kwake yeye mwenyewe madhara kwa wanajeshi wengine na madhara hata kwa raia wasiokuwa na hatia. Lakini kale kauzi kalikuwa hakuna ambaye alishughulika kusema kwamba huku sasa sema vya kuuana, ngoja tutafute njia mbadala kusudi tumumetrize, tumnyang'anye silaha. Ina maana tahadhari hazikuchukuliwa mapema.
Kabla hajatekeleza kitendo hicho, alikuwa tayari ameweza kutumia mvinyo au namna gani, kiongozi?
Tayari alikuwa ashatumia mvinyo, Wakati upo tukiendesha uchunguzi, kuna kijana mmoja mkaaji wa Kabumbe ambaye alituambia kwamba ni asubuhi na mapema tu ndio alimuanzia kumwambia hamuuzie pombe, hamuuzie pombe. Mwenzake akamwambia ngoja basi, saa nyingine ndio nitakuja na kuchukua naenda kukuuzia pombe ya mngazi. Na yeye hakungoja hata kumuuzia ile pombe ya mngazi, akakuta mwenzake bisha alishaanza kunywa ile mngazi, na baada ya kumaliza kunywa ile pombe ya mngazi njo akaenda kufanya maafa. Ile njoo yenye ule ndugu yake ametuadisia wakati tulipokuwa tukifuatilia vyanzo vya yeye mwenyewe kujipiga masasi, na ndio maana tunasema kwamba alitayari ameshakunywa mvinyo.
Labda kama vile mashirika ya kirahia katika maeneo ya tarafa la Fizi, kwa sababu ukiangalia kwamba kipindi hichi sehemu tofauti kunakuwa kunapatikana vikosi vya wazalendo, labda kwa kuepusha na matukio mengine kama haya, nini ambayo mngeweza kupendekeza kwa viongozi wa vikosi vya wazalendo?
Kwanza sisi tulitoa mapledoyer yetu kwa wakuu viongozi wa maeneo ya kiserikali, tarafa, mea, sekta, groupement na lika, kuangalia namna gani wanaweza kumetrize hii upatikanaji wa pombe haramu urahisi, sababu wenyewe wanajituma sana kwa kutumia hizi pombe haramu, na wakati wanapotumia zile pombe haramu inakuwa chanzo cha wenyewe kukometa ile maforfe mbalimbali kwa raia haswa haswa na hata kwa wenyewe pia. Ukifanya statistiki ya wazalendo ambao walishakufa katika njia kama na hizi, ama raia ambao walishakufa kwa njia kama na hizi, mzalendo kuwa raia, wazalendo kuwana wao kwa wao, inatokana tu na madhara ya kunywa tu pombe, siku mapombe haramu. Na wakati upatikanaji wa pombe haramu unapodhibitiwa, Mimi nawaza itakuwa imetupunguzia maafa kama na hii. Nikukumbushe kwamba madhara kama na hii, ndugu mtangazaji, tarehe 20 na tarehe 30 hiyo hiyo siku vile kijijini Elenge kwenye milima ina milima mifupi inayoinukia kijiji cha Makobola, kwenye kilio cha wengine mzalendo, kuna mzalendo mwingine mwenyewe baada ya kulewa sana alichukua PKM na kuanza piga masasi juu. Sasa niko na mulaki yake son compagnon d'arme mwenye alikufa, na kwa bahati mbaya ile nguvu ya silaha ya PKM ikashinda kilo, basi mkono ikashinda pale pale, masasi kapata wenzake wawili wakakufa sirlesha na raia wawili wakakufa sirlesha, ndio watu wane, na mpaka kilio ikasambaratika. Kilio kilikuwa cha mtu mmoja, sasa watu watano, na watu wote wakasambaratika, ukilio kukimbia. Tunaona ile nao ni nini? Ni madhara ilitokea Elenge, milimani yenye kuinukia kijiji cha Makobola.
Hii hali ya kuachia vikosi vya wazalendo risasi kiolela, hii haiwezi kuwa ni sababu mojawapo ya matukio kama haya kuna jirudilia mara kwa mara, kiongozi?
Effectivement, ile nao ni mojawapo, ni mojawapo wa matukio kama na hiyo, sababu kama silaha zote zingekuwa zinawekwa kwenye gala, silaha zote zinawekwa kwenye gala, wale ambao wanahusika na patrouille ile siku njo wanapewa zile silaha kusudi ya kufanya patrouille, lakini mwenye haiko mpatrouille asipewe silaha. Nawaza pia nayo inaweza kuwa njia muhimu ambayo inaweza kuepusha madhara kama na haya ambayo yanaendelea kushuhudiwa kwa raia kupigwa masasi kwa wazalendo na wazalendo wao kwa wao. Ile kabisa ni kweli, ni vizuri wa viongozi wa wazalendo kuwapa wazalendo silaha na kutembea nazo kiolela kiolela.
Kwa sasa hivi hali kazi zimeendeshwa kama kawaida hapo Kabumbe kisha tukio hilo lililoripotiwa siku ya Jumapili ya tarehe 31.
Ndiyo, hayo isharudia shwari, lakini bado raia ndio wana hofu sababu hayati atazikwa leo, hawajui kwamba kabla ya maziko ama baada ya maziko kutakuwa hali nyingine ambayo inaweza ikatokea. Mpaka sasa hajazikwa na ni leo ndio anasema kwamba atazikwa.
Na labda hali ya huko juu pia huko Alenge huko namna gani, labda kwa siku ya Jumatatu hii?
Bo hali kule Elenge wale watu tayari wamezikwa, wale watu wamezikwa, lakini hali ilibakia tu kuwa tete. Mzalendo mwenyewe ameshikwa na amekizuizini sababu aliua, ijapokuwa sio kwa kukusudia, lakini ameua watu wane wakiwemo wazalendo wawili na raia wawili.
Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana, na sisi tunakushukuru.
Mtazamaji, hivyo ndivyo jinsi hali ilivyokuwa kwenye matukio hayo mawili ambayo ilisababisha vifo vya watu katika vijiji hivyo. Labda kwa upande wako wewe unafikiri kwamba ni hatua gani ambayo inaweza ikachukuliwa kwa ajili ya kuendelea kupiganisha matukio kama hayo kuto kujiripoti mara tena? Na kupitia hapo hatuna la ziada, tunathamini sana kwa kuendelea kutufuata mwanzo hadi tamati wa habari zetu hizi za siku hii ya leo, mtazamaji. Na tunakuomba mara tena, kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi, ni vizuri kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe na urahisi wa kupata matukio tofauti, vipindi tofauti ambavyo vinakuwa ni vya umuhimu kwako hapo ulipo. Tukutanane baadaye panapo majaliwa. Tunakuaga kwa muda kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.